Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, nikupe updates za maandamano, updates ambazo ni legit kwa sababu mimi huwa sidanganyi. Nataka nikupitishe katika mojawapo ya town katika taifa letu la Kenya uweze kuangalia hali halisi. Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 7 2025 iliweza kutangazwa kuwa ni siku ya saba saba ya kukumbuka wale ambao walianzisha kupigania multipartyism, yani uhuru wa vyama vingi katika taifa letu la Kenya. Gen Z wakasema kwamba watatumia muda huo kushinikiza serikali kurahisisha maisha. Wakishirikiana na Wakenya wakasema kwamba watashinikiza serikali kupunguza ushuru pamoja na mambo mengine. Lakini ladies and gentlemen, nilipokuwa nachukua video one of the town ambao ni Kisii County, ambapo niliweza kucharazwa na goons, si niliwaambia? Nilinotice kitu kimoja. Kazi ya mwanahabari ni kucollect news kutoka kwa ground, na niliweza kucollect news. Niliwaambia kwamba mliweza kuninunulia kamera, na hiyo kamera ndio walikuwa wanalenga. By the way, hawa jamaa wenye walikuwa na mishale wakinitwanga goons, walikuwa wanataka kupasua, lakini majaliwa yake Maulana, mtu wa bodaboda akaniokoa. So nikachukua some shops Kisii. Nilizunguka Kisii CBD kwa sababu nilielekea pale kipindi ambapo nipo mgonjwa. Nilikuwa natoka hospitalini by the way, na mimi nikasema kwamba wacha nichukue kamera yangu nitembee nayo. Nilikuwa nimemaliza mazoezi ya hospitali kama haya ambayo unaona hapo, nipo kwa kitanda nafanyiwa. Nikachukua kamera nikapata some shops zimeweza kufungwa, na nikagundua kwamba Gen Zs walikuwa wamesema kwamba wataandamana, ishara kwamba Gen Zs wamepiga Ruto 1-0. Wamepiga Ruto nini? 1-0. Kwa sababu gani? Hizi duka, haya maduka yangefunguliwa, Ruto angepata ushuru. Kenya inategemea ushuru ambao wanakusanya kila siku ama kila mwezi. Kipindi ambapo maduka yamefungwa ni kumaanisha kwamba Kenya haiwezi kukusanya ushuru kwa siku hiyo. Siku ya saba saba maduka yote Kisii yalikuwa yamefungwa, supermarket zote zilikuwa zimefunga. Ukifungua duka utapigwa, zitaibwa. So kila mtu akafunga akaenda nyumbani, hataki kupata hasara. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Gen Zs have won. Wamemnyima William Ruto ushuru. Ama nyinyi hamuoni Gen Zs wameweza kubeat William Ruto one down? Wamempiga bao moja kwa nunge. Kipindi ambapo polisi wamejazwa kuweza kumimina tear gas, maduka yamefungwa, hawataweza kupata ushuru, na ule ushuru ndio wanaiba kila siku. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kuna wale ambao watataka sound, background sound, ndiposa waweze kujua. Unajua hii video niliwawekea iweze kucheza kutoka nyuma background. Kuna wale ambao watataka background, so background sound ndio hii. Sikiliza hii video, usikilize jinsi ambavyo watu walikuwa wanazungumza, alafu tutaelezana.
Leo kufungua. Mnajua kuna wale ambao wanadhani kwamba maandamano lazima uweze kupiga kelele, useme kwamba one term, useme kwamba Ruto must go, useme kwamba Ruto must go, washe moto barabarani. Hapana. Hata sometimes maandamano mengine ni kutangaza kwamba mtafanya maandamano, na wananchi wameweza kugundua kwamba maandamano yakifanyika wizi hutokea, so wanafunga maduka. Kipindi ambapo wananchi wameweza kufunga maduka, serikali haitapata ushuru. So siku ya leo William Ruto ameweza kukosa ushuru ambao atakuwa anafanyia mambo kadhaa, kama vile renovation ya State House, kama vile ya kuiba pamoja na mambo mengine. So kama kuna wenye walikuwa wanataka kwamba Gen Z waandamane kuelekea State House ama Gen Z waandamane kuelekea Parliament, njia nyingine ni kuandamana kwa mitandao. Hashtag, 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 kesho kutawaka, kesho kutawaka, Kasongo atatuona. Alafu wafanyabiashara wakiona hivyo wanafunga. Wakishafunga Bwana Ruto hatapata ushuru. Ni nani ambaye ameweza kushinda hivyo vita? Who has won? Who has won? Who has won? Ni nani ambaye ameshinda kama si Gen Z? Ni nani ambaye ameshinda? Kwa sababu Gen Z hana kazi. Ingekuwa yuko na kazi hangekuwa anaenda maandamano. Kwa sababu Gen Z ni mtu ambaye mzazi wake anateseka. Wengine wamefutwa kazi. Wazazi wengine wapo kazini ndio, lakini mshahara ambao wanapokea ukiangalia payslip unalia. Ushuru, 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 bla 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 bla. What is your take, ladies and gentlemen? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. For this, congratulations Gen Zs. Yeah, I must congratulate Gen Zs kwa sababu wamemnyima William Ruto ushuru.
Do you know that Kenya imepoteza some billion for today only? Nairobi walikuwa wamefunga maduka kote, hakuna duka ambalo lilikuwa limefunguliwa. Kisii niliona bank moja tu peke yake. Eldoret walikuwa wamefunga maduka yote, sema Nakuru, sema Nyeri, so maduka yote yakafungwa. Kipindi ambapo maduka yote yalifungwa, nani alipata hasara? Bwana Kaongo alipata hasara. What is your take? Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Nani ambaye ameshinda hapa? Is it Bwana Kaongo ama Gen Z? Na nani ambaye ameweza kushindwa? Is it Gen Z ndio ameweza kushindwa ama Bwana Kaongo ni ameweza kushindwa hapa? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Asante sana kwa wale wote ambao walijitokeza na kunichangia. Mwenyezi Mungu awabariki.